Wito umetolewa kwa jamii wa Kikuyu kaunti ya Isiolo kuzidi kuunga mkono serikali yake Gavana Abdi Guyo hadi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Ni wito ambao ameutoa waziri wa fedha jimboni Luqman Ahmed ambaye anasema ana imani upande wake Gavana Abdi Guyo ndio ambao utashinda uchaguzi huo kwa muhula wa pili.
Wega. Mwathani agocwo. Unaona sasa mimi wa nyumbani. All protocols observed. Wazee wangu, Chairman MFINYANZI, Nancy na familia yake, our able chief officer, tuko na wa MCA, mzee wangu. Mzee wangu anachapa kazi vizuri sana. Tuko na board member hapa, Bishop pia. Vijana, wamama, marafiki zangu, hamjambo? Mko salama? Mimi naitwa Luqman, kwa wale ambao wanijui. Mimi ndo CEC wa Finance katika hii kaunti yetu hapa ya Isiolo. We have a chief officer. We have members of the board. We have our deputy director. We have other staff working in this county ambao wametoka kutoka kwa hii community. He has appreciated this community na ameweza kuwapatia nafasi. So shukrani zote tunamrudishia baada ya Mwenyezi Mungu, tunamrudishia His Excellency the Governor. Hii community lazima tujipange nyuma ya His Excellency the Governor. That is the winning team. That is the winning team. I know we have a lot of plans for the future, lakini kila kitu inaanza na foundation, sio? I guarantee you, come 2027, His Excellency the Governor atarudi. Na atarudi na kishindo kikubwa sana. Na ni muhimu tupande hiyo meli mapema, kwa sababu tunataka kuona fruits ya sisi kupanda hiyo meli. Now whatever plans that you guys have, because I'm privy to a number of things, ninaomba tushikilie hiyo line. Ninaomba hiyo ndio itakuwa term yake ya mwisho, the second term. So kama kuna mpangilio, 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 sasa ndo wakati ya kumshika mkono, vile yeye ametushika mkono, tusonge mbele na yeye. That is the winning team come 2027, Mungu akisema. Na tusi lose focus, because opportunities vile imesemekana hapa is very competitive. And if you don't have people behind you, kupata hizi nafasi inakuwa ni ngumu. So I know the contribution you've made and the contribution you are going to make in the re-election of His Excellency the Governor. Na niko very sure sote tutakuwa pamoja kwa hiyo meli tukisonga mbele kuhakikisha the future of this county is guaranteed.
Waziri Luqman akieleza mambo matatu ambayo serikali ya Gavana Abdi Guyo inazingatia kwa makini.
Mambo yetu ni matatu tu: amani, development na empowerment of our young people. Kwa kitu kingine? Na hiyo yote tutapata kwa His Excellency the Governor, because yeye ni mpenda amani. Si tumeona? Although security is not a function of the county government, lakini amejaribu kuongea na national government tuletewe operation ya kutoa watu ambao wanasumbua watu na wanaharibu mali za watu. Kama ni mambo ya development, mimi ndo waziri wa finance. I can guarantee you and I know the projects that he has done in this county. Kama ni kuchimba visima amefanya, kama ni kufanya infrastructure katika the health sector imefanyika. Saa hii ukienda, some of the services that are being offered imeimprove sana by the county government. So development amefanya. Na ya tatu, empowerment of our people, especially the young people, amefanya. He has entrusted key dockets to young people in this county. I think it is one of the counties with the highest number of young people in very senior positions, in very influential positions. In other counties, kupata msichana mdogo kama Nancy as the deputy director for revenue ni ngumu. Kupata kijana CEC finance is not easy. Chief officers tumeandika wengi Shira. You hardly get this in other counties, but he has done that. Na hiyo mambo tatu ndo sisi we are going to ride on and we count on your support.
Alisema haya alipohudhuria hafla ya kusherehekea kuteuliwa kwake Nancy Warima kuwa Deputy Director wa Revenue Services, ambapo pia alishabikia ushirikiano kati ya jamii anayotoka ya Wasomali na ya Wakikuyu.
Tuko hapa katika hii hafla ya kumshukuru His Excellency the Governor na kurudisha shukrani kwa Nancy Warima ambaye aliteuliwa kama Deputy Director Revenue Services. Jamii yake, jamii ya Wakikuyu leo wameweza kurudisha shukrani kwa dhati kwa serikali ya His Excellency the Governor kwa kuweza kumpatia nafasi msichana wao katika hii department ya Deputy Director Revenue Services. So leo tumeweza kuungana pamoja na kusherekea kama familia na watu moja kwa hii hafla ambaye aliweza kutualika, na ninajua ni msichana ambaye anafanya kazi kwa bidii na ni msichana ambaye ataweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tumeongeza revenue earnings zetu kama county na pia ku streamline some of the work issues ambazo tuko nao kwa ofisi. Na ningependa kusema mimi nimetoka kutoka jamii ya Wasomali, kwa wale ambao hawajui. Although I sipendangi sana hii mambo ya ukabila, but it's essential in this county. Mimi nimetoka kutoka jamii ya Wasomali. I guarantee you this is the start of a very beautiful partnership between our communities. I guarantee you that we are going to bring our elders together because our interests are aligned, our interests are the same. We want to bring up young people ambayo they are not bound by clan boundaries or tribe boundaries. And this is the start of something beautiful, something big. And I know with this partnership, tutasonga mbele. So mimi nawashukuru sana, nawashukuru kwa dhati, narudisha shukrani tena kwa familia, kwa wafinyanzi kupitia hiyo chairman na wazee wangu na wa mama zangu na mandugu zangu ambao wako hapa. Mungu awabariki. Tuko pamoja na tutaendelea kusonga pamoja, and Warima is in safe hands in my docket.
Mimi nashukuru na nashukuru sana. Mimi hakuna kitu naweza walipa wazee wetu, our elders. Mimi am your daughter. What I can promise you is that I will do you proud. That is the only thing I can promise you. And the other thing I can promise you is that I will make you shine where I am. Jina ikisikikana, ikisemekana ni wazee wa jamii ya Wakikuyu walipeleka mtoto, wanasemekana yes, kama ni hao walete wengine. That is what I can promise you. Number three, what I can promise you is that I will rise with my brothers and sisters.
Kauli yake ya jamii hiyo kuunga mkono serikali ya Gavana Abdi Guyo ikiungwa mkono na viongozi kutoka jamii hiyo akiwemo mwakilishi wadi wa Bulapesa David Waithaka, afisa mkuu Richard Chira na aliyekuwa afisa mkuu wa fedha Peter Ngechu.
Ameniona mara ya kwanza amesema Bwana Yesu. Kwa watu kuna vitu mingi ambao utaweza kupata. Hawa watu ambaye mnaona officers ni watu muhimu sana. Ukitaka kufaulu, you might not make noise. Me, I don't make noise. Lakini wakati ule itafika tutasema what we have done. Ile Waithaka anaweza kosa kitu ya nini, lakini maendeleo ni lazima. Mimi siwezi kwenda pale vile niliomba Mungu na mkaniombea na mkanipigia kura, nifanye kama wale wengi. Can you see? Itakuwa ni aibu. Lakini mkiangalia si lami imekuja bila pesa. Okelo. Asante sana dadi. Tumesikia? Na ingine itakuja mpaka pale. Unaona hapo Waso. Kupanda mpaka Sacred. Itawekwa lami. Hiyo barabara iko na aibu, si ni kweli? Maingi hata najua hata ukikuja hapo kwa Waso iko shida ya pasta. Lakini hiyo iko kwa mpangilio, pesa imewekwa. Na tunashukuru hata watu wale tunafanya kazi nao ambao tunashirikiana. Hata governor nikimwambia, si mnajua ilikuwa na shida. Lakini sasa asante sana. Sisi tumekuwa kitu kimoja na barabara hizo zitatengenezwa. Kwani mlinituma kule kupigana ama ni kuleta maendeleo? Maendeleo. Na maendeleo si kama hii ambayo ya akina Warema. Si ni kweli? Na Warema wengi. Sasa Mungu awabariki sana na nawapenda na tutaendelea kuendelea kufanya kazi pamoja.
Yetu ni umoja yetu, na tukubali kushikana. Hii product munaona Na zingine zinakuja, haziwezi kuja kama hatushikani pamoja. Na kwa hivyo the only thing I can tell you, yule mtu ambaye anaweka wedge ambayo ni ya kutoshikana, huyo mjue ni adui yetu. And we are going to benefit. And we thank God we have a government under His Excellency Governor Guyo ambaye inatusikiza. Kuna ile itakuja, kuna hivyo Vice Chair amesema ile you cannot even understand. Ukienda kwa ofisi hausikizi. Lakini we want a situation where sisi will be counted. Na kitu ingine nimuulize tu, tunaweza kuwa na vijana wetu. Kama mimi niko na mmoja ambaye alichukua ID last year. Mimi nangojea akuje achukue kura, because that is the only weapon that we have. So if you hauna kura, hata uongee namna gani, upige nini kwa social media, useme nini, your vote has to be counted. So you must start. We play and we vote. Na hiyo ndio tutapata ile maendeleo tunataka. Lakini na ile kitu ningefanya, ningesema mko na bahati sana that we are close friend of waziri. And I will say that what? Why? Mkisikia tukisema barabara itajengwa sijui wapi kutoka wapi, inaanzianga. I have worked in finance. Haiziangi kujengwa, inaanzianga na kitu inaitwa planning. Inaplaniwa, inakuwa allocated pesa. Ikiwa allocated pesa ndio inakuja actualization. So hiyo ni ka process. Na kwa hivyo hata wakati atakuwa akiuita kitu inaitwa public participation, msijifanye ati mko busy sana. Anakuta ako na wawili watatu ambao at the end of the day they don't know what they require. We need professional and people who want to take this county in a higher level, and we cannot do that through him na kumuassist by coming up with good projects. Kwa hivyo tukisema barabara hazitatengenezewa, na wewe hiyo siku ya public participation ulikuwa unalala. Useme tulikuwa tunataka hospitali ijengwe pahali fulani, hiyo siku wewe ulikuwa shughuli nyingine. So we need to give our waziri, na mmeona he is a close friend, na yeye ndiye amenihakikishia. Nikamuuliza, na hivyo nasikia Warima she is performing. Yeah. That lady, I can tell you she's rocking the place. And that is what we want.
Penda tuwe na sherehe mingi kama hizi kila sasa, tuwe na madeputy director na madirectors we. Kwa hivyo tunafaa kusema nini? Two term. Tuko sawa? Tuseme nini? Two term. Sababu ya nini? Tumeona matunda. Ati our unity kuna pahali inaenda inakuwa recognized na tunapata matunda.
Wale wote wamesimama hapa, sijui director, sijui Nyorosa Bulapesa kwa ofisi ya governor, wote wamepatikana kwa sababu ya ushirikiano, kwa sababu ya kuja pamoja. Bwana asifiwe. Nikisema hiyo ninasema nini? Ninasema ni vizuri tukae pamoja, tupange pamoja, tukubaliane pamoja, na hakuna mlima itakuwa mbele yetu itatushinda kuvuka. Ni kweli si kweli? So ya muhimu ni kuwa pamoja, hakuna haja ya kutengana. Na hata ukitaka jaribu kutengana utakuta wewe ndio mjinga, kwa sababu utakuwa uko peke yako. Unajaribu kwenda kwa hiyo ofisi unakuta umefungiwa mlango.
Ati our MCA aliona ni mzuri kufanya kazi na serikali. Na matunda si umesikia? Ati Bulapesa inanyoroshwa na Nyoro ako kunyorosha Nyoro ako kunyorosha bu. Si ndio? Kwa hivyo tunaelekea Singapore pamoja. Si ndio?
Kando na hayo, Waziri Luqman alimpongeza Gavana Guyo kwa kuongoza viongozi wenza na kuhakikisha kuwa Tubi Mohamed Tubi ndiye mbunge wa Isiolo Kusini.
Kumshukuru His Excellency the Governor kwa kuweza ku deliver the task that he was given by His Excellency the President Katika the recent by-election in Isiolo South. Aliweza kufanya door to door campaign, aliweza kuhakikisha kwamba the whole government machinery iko huko South, na aliweza kucoordinate with other leaders na kuhakikisha kwamba Tubi Mohamed Tubi ameweza kuchaguliwa kama mbunge wa Isiolo South under the UDA political wing. So hii ni kongole kwake, kongole kwa watu wa Isiolo South kwa kuweza kujitokeza na kuitikia mwito wa rais, mwito wa gavana wetu na pia mwito wa viongozi wale wengine katika hii kaunti yetu ya Isiolo. So we pray that he's a young man, we pray that God gives him wisdom ya kuweza kushikilia hiyo kiti na kuhudumu kwa umaarifa na pia kuendeleza legacy ya babake ambaye alikuwa ameacha katika hiyo constituency ya Isiolo South.
Wakati huo huo, walituma rambirambi kwake Gavana Guyo kwa kumpoteza dadake.
Pia ningependa kutuma condolences zangu to His Excellency the Governor. Aliweza kupoteza dada yake jana, so tunawaombea Mwenyezi Mungu awapatie subra na awapatie patience to the whole family, na dada yake ambaye alifariki Mwenyezi Mungu aweze kumweka pahali pema peponi.
Upeleke salamu zetu na rambirambi zetu kwa His Excellency Governor Guyo, na umwambie tuko pamoja na yeye kwa hii hali gumu, as we still congratulate him for delivering that seat. Kwa hivyo he can also count on our support as a community that we are going to stand with him.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.